Na kufuatia vita vya kijamii vinavyoshuhudiwa kaunti ya Marsabit, wakazi wa eneo hilo wanaitaka serikali kuu kuondoa bunduki na silaha haramu ambazo zinamilikiwa na wenyeji na ambazo wanasema zinasababisha athari zaidi. Derek Ngaira anatupasha mengi kuhusiana na hayo.
Ni machafuko ambayo yamesababisha vifo na hata kuacha wengi na majeraha katika kaunti ya Marsabit kufuatia vita vinavyoshuhudiwa katika sehemu hiyo. Kulingana na ripoti za polisi, zaidi ya watu 14 wamepoteza maisha na wengine wakisalia kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Vita hivyo vinasemekana kuhusisha jamii za Waborana na Wagabra, sababu kuu ikiwa lisha mifugo wao na masuala ya rasilimali, madai ambayo wakazi wa sehemu hiyo wamekana.
This one, as I have said, is politics and land. There are politicians who are there to push certain communities out of their ancestral land for their own political gains. So no one should say, because these are pastoral communities, it is because of pasture and water. That's not the case.
Kulingana na wakazi hao, kuwepo kwa silaha haramu katika eneo hilo ndiyo chanzo cha matatizo yao.
Those who are funding this should stop, and the government machineries should investigate where the ammunition used come from.
Kwa sasa wakazi hao wanataka serikali kuu kuingilia kati mara moja na kuziondoa silaha hizo haramu kabla ya maji kuzidi unga.
The docket of security lies with the national government. They have responsibilities to protect lives, responsibility of protecting people's property, and ensuring that people live in harmony, in unity, and they go about doing their businesses without any fear.
Ombi la wakazi hao linajiri siku moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Mohamed Ali na mbunge wa North Horr Chachu Nganya kufika mbele ya maafisa wa upelelezi kuandikisha taarifa kulingana na mashambulizi hayo. Derek Ngaira, Runinga ya Citizen.